Ukisikia gumzo mtaani basi ni kuhusu soka la wanajangwani Da Young African, ambapo walikuwa katika moja ya uzinduzi wao wa jezi tarehe 28 na ilikuwa ni siku ya Alhamis. Lakini cha kustaajabisha na cha kushangaza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu aliweza kuonekana kupenda jezi hizo, lakini pia aliweza kuwapongeza wanayanga kwa moja ya uzinduzi ambao wamezidi kufanya, lakini pia na hatua hizo, huku akizidi kusubiri moja ya timu mbalimbali ambazo nazo zitaweza kuzindua jezi zao. Lakini kwa kuwa Da Young African wameanza na uzinduzi wa jezi zao, lakini haijarasimishwa kabisa kwamba labda huenda zikawa ni jezi zao rasmi kabisa za nyumbani, lakini pia moja na za kutokea, yani home and away first kit. Lakini cha kushangaza, moja ya mashabiki pinzani, mashabiki wa Simba wameonekana kuziponda sana jezi za Yanga, na imekuwa ni moja ya maneno ambayo nafikiri yamekuwa yakitrend sana kutokana na jezi hizo za Yanga kuonekana zina kasoro, kwa kuweza kusema kwa maneno mbalimbali kama labda kuna nyumba ambazo nafikiri ni za uhesabuji wa sensa. Yaani maneno yamekuwa ni mengi sana na imekuwa ni gumzo sana kwa jezi za Yanga kuonekana kupondwa na watu wengi, lakini haswa nafikiri wanaweza kuponda ni sio mashabiki wa Yanga bali ni mashabiki pinzani ambao ni mashabiki wa Simba, wameonekana kuponda sana jezi za Yanga. Lakini la hasha, mashabiki wa Yanga pia wamezidi kuvuta pumzi kwa kuzidi kusubiri hizo jezi za Simba ambazo nafikiri huenda wakawa wao wanajivunia kwa kuweza kutoa maneno ya kashfa, lakini pia maneno machafu ambayo huenda yakawa yanazidi kuwakera kwa upande fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi imekuwa ni moja ya dongo, lakini pia imekuwa ni moja ya gumzo sana. Inashangaza sana, Mama Samia ameweza kukubali, lakini pia amezidi kuipa push up ya swala zima la uzinduzi wa jezi za Yanga, lakini mashabiki wa Simba wamekunja roho, wamekunja nafsi, yanamaanisha wamekunja ndita katika swala zima la jezi za Yanga na kuweza kufikia hatua ambayo nafikiri huenda ikawa ni moja ya dongo kwa wanayanga au wanajangwani kwamba jezi zao ni za utopolo na zitazidi kuendelea kuwa za utopolo kama uhesabuji wa sensa utaweza kufanyika Agosti tarehe 28. Kwa hiyo ni moja ya maneno ambayo nafikiri imekuwa ni maneno yanatrend sana mitandaoni pamoja na sehemu mbalimbali. Nisikuchoshe, mimi nazidi kusikiliza na kufuatilia moja ya channel ya Hatuboi Media, lakini cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Hatuboi Media.